Katika shule ya upili ya wasichana ya Mumbuni mjini Machakos na kuteketeza mali ya wanafunzi pamoja na vitanda ndani ya sehemu ya bweni moja. Moto huo ulioanza mwendo wa saa 12 jioni siku ya Alhamisi umesababisha hasara kubwa kwa kuteketeza vitanda vya wanafunzi zaidi ya 15. Wanafunzi watatu ambao walipatwa na mshtuko walikimbizwa katika hospitali ya Machakos Level 5 kupokea matibabu huku uchunguzi ukiendelea.
The damage was not that much na students hawakuchomeka. Kitu yenye imehappen ni that wamepatwa na tension kidogo na wakakimbizwa hospitali na sasa wanaendelea kushughulikiwa.
Nimekuja hapa, nimepigiwa simu na sister yangu akaniambia Mumbuni Girls imechomeka, na mimi nikatoka kwa haraka juu ako na mtoto hapo, nikaangalie. Nikafika shule nikapata kwa gate kumejaa watu wengi, wazazi. Tulikuwa tunanyimwa kuingia, lakini mimi nimeng'ang'ana mpaka nikaingia ndani, nikaenda nikakuta watoto wamefade, wamelalishwa huko chini akiendelea kusaidiwa na walimu. Na wenye walikuwa serious watoto watatu tumewaleta hospitali. Saa hii tuko hapa Level 5 hospital, wanaendelea kusaidiwa.
But watoto walikuwa nje na kulikuwa na mazimamoto, so county commissioner, OCS wote walikuwa wakaaddress wazazi kama hakuna injury ilikuwa hapo, ni vile they're just minor injuries, na ni watoto watatu tu wenye wameletwa kwa hospitali na ndo wanashughulikiwa.